Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mchungaji Peter Msigwa amezidi kutema spana mno, lakini spana zake leo tutakwenda kuziangalia zote hapa, na kubwa zaidi ni hiki ambacho amekizungumza hivi karibuni kupitia mtandao wa Clubhouse. Imekuwa ni jambo kubwa mno. Peter Msigwa anasema kama tukizungumzia masuala ambayo yanaendelea hapa nchini, hususan katika swala zima la utekaji, kuna tofauti kubwa ya matukio ya utekaji kati ya awamu ya tano na awamu ya sita. Ni Peter Msigwa akazungumza mengi, anasema kama tukizungumzia haya masuala ya kukamata watu, utekaji, tuwe wa kweli. Siwezi kusema hizi changamoto hazipo, lakini ukilinganisha wakati wa awamu ya tano na sasa kuna tofauti kubwa sana ambayo mpende msipende, Mheshimiwa Rais Dr. Samia anaishi katika hizo R4. Ya kwanza ni maridhiano ambayo ameyaishi kwa vitendo. Kwa hiyo kusema kwamba hicho ndicho kiwe kigezo cha kwamba watu wote walioko CCM ni wabaya, sidhani kama ni jambo sahihi, kwa sababu haya mambo ya utekaji na nini, kwa mfano juzi kwenye nchi kama Marekani, Trump, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kapigwa risasi. Kwa hiyo utaweza kusema kwamba utawala wa Biden, rais wa sasa wa Marekani Joe Biden ni mbaya kwa sababu Trump amepigwa risasi. Wahalifu wanaweza kuwepo wakavamia umma wakawa katikati ya mfumo, lakini si 100% kwamba ndiyo mfumo wa nchi nzima. Kwa hiyo hivyo vitu vitakuwepo. Tuking'ang'ania kwamba kwa sababu mtu mmoja ametekwa mfumo mzima wote upo hivyo. Serikali ya awamu ya sita ina tofauti kubwa sana na awamu ya tano ambayo mara nyingi matukio haya yalikuwa yanajirudia rudia, na tuliona hata ndugu yangu alipigwa risasi, tuliona watu wengi walikufa, tulilalamika watu walikuwa wanapatikana kwenye viroba. Hayo mambo hayapatikani sasa hivi. Ni Mchungaji Peter Msigwa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa. Mchungaji Peter Msigwa alikuwa akizungumza hayo kupitia mtandao wa Clubhouse. Lakini ukiachana na hilo, Peter Msigwa amezungumzia jambo lake la kuhama. Anasema kwamba kuhama chama sio kosa la jinai, kipo yani ni kupo kikatiba, yani kuhama chama sio kosa la jinai. Peter Msigwa anasema kwamba mahakama ipo kwa mujibu wa katiba, kwa hiyo isionekane kuhama ni kosa la jinai kama ambavyo mwanzoni maandamano yalikuwa yanaonekana kama ni kosa. Kwa hiyo kuhama, tukubaliane kwamba hilo ni kutumia haki yangu ya kidemokrasia. Kwa hiyo tukifanya mahakama kama hii kitu kibaya, sidhani kama hilo ni jambo sahihi. Tatizo ni kwamba tujiulize, kwa nini mtu anahama? Kuhama kwangu halikuwa jambo rahisi. Mimi nimekaa ndani ya nyumba ya Chadema kwa zaidi ya miaka 17 au 20. Nimewekeza ndani ya Chadema, nimetumia nguvu zangu, nimetumia pesa zangu, nimetumia akili yangu, nimetumia muda wangu zaidi ya miaka 20 na nimewekeza kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo kuhama chama sio kosa, ipo kisheria, ni haki ya mtu anaweza kuhama chama. Lakini Peter Msigwa apiga spana kuwa na matumaini na Chadema ni uongo. Yaani watu ambao wanaendelea kuwa na matumaini na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni uongo. Peter Msigwa anasema kwamba kwenye kamati kuu ya Chadema nilishawahi kuwaambia ukali tunaotumia kumwambia Magufuli, maana nilikuwa nikiongea bungeni nikimshambulia Magufuli, napigiwa makofi, naletewa vinoti kunipongeza. Nikasema siku humu ndani tukianza kwenda kinyume, mimi nitakuwa hivi hivi. Sasa nashangaa watu wanasema kusemwa Magufuli ilikuwa ni sahihi au kusema Mheshimiwa Samia ni sahihi, lakini akiguswa Mbowe sio sahihi. Siamini katika huo mrengo. Kama Mbowe anaenda kinyume cha utaratibu na maadili, na ndiyo maana Wamarekani wanapogombea urais kuna kitu wanaita background check. Watu lazima wakukague ukoje, unafaa kuwa amiri jeshi mkuu wa nchi. Kwa hiyo mimi ninahoji kwamba huyu anayesema tudai haki na demokrasia, yeye anafaa? Lazima niwaambie wananchi, kwa sababu mimi nimekuwa mle ndani, nimejitahidi kuwa ndani ya chama.
Nimesema, nimekosoa, nimejaribu kushauri, mambo hayaendi. Sasa niko huru huku nje, lazima niwaambie wananchi kwamba kuwa na matumaini na Chadema ni uongo, hakuna hicho kitu. Ni Mchungaji Peter Msigwa anasema kuwa na matumaini na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni uongo. Yeye amekuwa huko kwa muda mrefu na anajua nini ambacho anakizungumza. Lakini pia anasema ni lini umemsikia Mbowe akasema hakuna demokrasia Chadema? Huyu ni Peter Msigwa. Peter Msigwa anasema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo sikinadi haki, sikinadai haki, sikinadai demokrasia. Ni lini umemsikia mwenyekiti wa Chadema ametoka kuzungumzia kuhusu madai ya kwamba hakuna haki na demokrasia kwenye chama chake? Si tunajenga demokrasia kwenye chama cha Chadema ili tuwe na uhalali wa kukosoa serikali. Sasa mwenyekiti wa Chadema ametoka lini yeye kukemea rushwa? Mheshimiwa Lissu alisema ndani ya chama kuna rushwa. Yeye ni lini ametoka kukemea rushwa kabla hatujakwenda kwa Mama Samia? Watu wanataka kujiona wasio na hatia, kunyoosha vidole wakati kwao hawako sawa. Kwa nini tumdai Mama Samia atende haki wakati sisi hatutendi haki? Tutende haki kwanza sisi ili tuwe kwenye jukwaa la kutenda haki. Yule asiye na dhambi awe wa kwanza kumrushia mtu mawe. Kwa nini tunajipiga umalaika wakati sisi hatujawa safi kumlaumu Mheshimiwa Samia wakati kwetu sio pasafi? Tunapata wapi hiyo morali? Ni Mchungaji Peter Msigwa akizungumza huko. Nimejaribu hapa kupitia maoni ya watu wengi sana ambao wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho amekizungumza Peter Msigwa. Kusema kweli amezungumza vitu vingi sana, vitu vingi sana, lakini amezungumzia ishu ya kudai haki na demokrasia. Lissu alizungumza kwamba ndani ya Chadema kuna rushwa, lakini ni wapi ulimsikia mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akijitokeza na kukemea rushwa? Kwenye maoni hapa, huyu wa kwanza anasema kwamba kwa hiyo ameamua kuungana kule ambapo ndiyo hakuna haki na kuna rushwa na kila aina ya uovu, ndiyo kundi alilochagua. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mr. Msigwa, unaweza ukatueleza kwa nini mkeo kisa mfanyakazi pale CRDB Iringa ameondoka nyumbani kwako Kihesa na sasa anaishi kwenye nyumba ya NHC Wilolesi? Unataka tuseme ukweli au tukusitiri kwanza shemeji? Lakini pia mwingine anasema kwamba Peter Msigwa, kama bado ulikuwa unataka kubaki, rudi tu, waambie wale waelewa watakupokea. Ilani za CCM huzungumzii wewe na Mbowe na Chadema kila siku vipi? Lakini pia mwingine anasema huyu tapeli hajafikia hadhi ya kujibiwa na Mbowe, yeye aendelee kufanya kazi aliyopewa na CCM. Lakini pia mwingine anasema utamuongelea sana Mbowe ukija kukumbuka ya msingi Chadema imepenya. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mchungaji Msigwa apelekwe hospitali akachunguzwe afya yake kabla hali yake haijawa mbaya zaidi, inavyoonyesha anachokizungumza akielewi. Lakini pia mwingine anasema kwamba Msigwa, huwezi kupambana na Chadema, ulipohamia wameshindwa pamoja na majeshi, mapesa, polisi. Chadema sio Mbowe, Chadema ni Watanzania wanaotaka haki. Kwa sasa unapambana na Watanzania. Alishindwa Meko, utakuja. Huyu anasema kwamba alishindwa Meko, utakuja wewe kinyago kilichochongwa na Chadema, utabweka kama mbwa mwenye njaa, wanakurushia mifupa ili uendelee kubweka. Lakini pia huyu mwingine hapa kwenye maoni kuhusu mambo yote ambayo ameyazungumza Peter Msigwa anasema kwamba kwa hiyo anataka wananchi wamwamini yeye. Lakini pia mwingine anasema kwamba we unabebeshwa mapicha kama mwehu kisa madaraka, acha njaa na ulafi mzee. Lakini pia huyu anasema kwamba huyu anaweza kuwa kapachikwa kama alivyopachikwa na CCM wakati yupo Chadema, huyo sio wa kumwamini. Lakini pia mwingine anasema kwamba ikiwa Mbowe hafai, je, wewe unafaa huko ulipokwenda? Lakini pia mwingine anasema kwamba kuwa na matumaini na Chadema ni uongo, kwa hiyo tuwe na matumaini na CCM au alitoka CCM kwenda NCCR kwa kuwa CCM ni mafisadi, akatoka NCCR kwenye TLP kwa NCCR vibaraka, akatoka TLP kwenda Chadema, kwa Chadema ni mkombozi, katoka Chadema akarudi CCM, huyu ni mjinga tu, hatuwezi tukamwamini. Lakini pia mwingine anasema kwamba unaweza ukatueleza kwa nini Wewe umehamia Chadema lakini kila siku ni kuizungumzia, umehamia CCM lakini kila siku ni kuizungumzia Chadema. Lakini pia mwingine anasema kwamba hivi Msigwa hana maneno mengine ya kuongea, maana kila kikao akipanda jukwani ni kuongea Chadema. Sasa siku akimaliza ataongea jambo gani? Kila mmoja hapa ametoa maoni yake, lakini kubwa mimi napenda kukuambia kwamba sehemu pekee ya wewe kujiachia na kutoa maoni yako ni sehemu ya comment section. Maoni yako ni muhimu sana, unaweza pia ukatuachia maoni yako. Peter Msigwa anasema kwamba haoni Chadema kama ni chama ambacho watu wanatakiwa kukitegemea, lakini pia anasema kuna chokochoko nyingi ndani ya Chadema, lakini huwezi ukamsikia mwenyekiti wa Chadema Mbowe akikemea mambo hayo. Tuachie maoni yako, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa zaidi.